Willy Paul apewe Misso Misondo ndiyo ashindane naye, ni maneno ya producer Master J, ambapo kwa mujibu wa producer nguli wa mziki wa Bongo Flava Master J anasema kwa ufupi wakubali tu, sisi tunawapiga gepu ndefu sana kwenye entertainment, hawatuwezi. Na hata hii kitu hii inayofanywa na Willy Paul sijui, lakini wamemzungumzia na ndicho ambacho nataka yeye kuzungumziwa, sio hicho kitu alichokuwa anakitaka cha kuzungumziwa. Lakini mwisho wa siku inapokuja swala la biashara ya mziki, wasanii wetu wanawapiga gepu kubwa, tumewaacha sana. Willy Paul hawezi hata kushindana na Zuchu, yeye anataka kushindana na Doni, yani Diamond Platnumz. Yani Willy Paul hawezi kumpata Zuchu kwa sababu Zuchu mwenyewe ashampiga gepu kubwa sana, labda apewe Misso Misondo ndio anaweza kushindana naye, ila wasanii wengine hawawezi. Yani anataka ashindane na Rayvanny naye kampita parefu mno, kwa mjibu wa Master J ambaye aliona kwa level alizopo Willy Paul ni zinafanana na Misso Misondo, ndio ambaye inastahili aweze kushindana naye na sio kushindana na Diamond Platnumz ambaye Diamond Platnumz amempita parefu sana, kwa kuwa Diamond Platnumz ndiye ambaye amemtengeneza Zuchu, na hata kushindana na Zuchu mwenyewe Willy Paul hawezi. Labda mtu pekee ambaye anaweza kushindana naye basi ni Misso Misondo. Misso Misondo ambaye tunasema bado anachipukia ndiye ambao wanaweza kuwa wanalingana, yani level moja. Kwa mujibu wa Master J anasema kwamba kwenye masuala ya mziki na entertainment kwa ujumla, Kenya nitakuwa kubaliane kwamba tumewapiga gepu pakubwa na wasanii wetu wanafanya kazi zaidi kwenye swala la biashara ya mziki, basi wamepitwa parefu, kwa sababu hata huyu Zuchu mwenyewe ambaye anataka itakiwa awe anashindana naye basi amempita parefu. Hivyo kwa mjibu wa Master J aliweza kupendekeza kabisa na msanii ambaye inatakiwa ashindane naye Willy Paul Msafi, kwamba yeye kwa level zake alivyo, basi kama nataka kuzungumziwa, basi level zake ni inatakiwa ashindane na Misso Misondo, lakini sio wasanii wengine.